Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Naam, sawa na siku mbili hizi, labda niseme siku moja kwa sababu inawezekana kuwa ni jana, tumeona kadhia au jambo la Sheikh Othman Michael ambaye ameradiwa na Maalimu Isa Nshimirimana. Ni kuwa ya kwamba kwa gisi nilivyoiona ile video na gisi nilivyofahamu ni tofauti na gisi alivyo mjibu kwa ubainifu ambao nitakaokuja kutoa. Na isitoshe ile video katika alipozungumza kwenye ile khutba yake ya Ijumaa ambayo ni Sheikh Othman Michael, kile kisa pale amekifupiza. Kile kisa amekifupiza kwenye khutba ya Ijumaa, lakini hichi kisa alikuwa amekizungumziaga kulishapita miaka miwili nyuma. Miaka miwili nyuma alikuwa amekizungumzia katika darsa lake ambalo alikuwa akitoa akiwahimiza waume waishi na wake zao vizuri, ambayo darsa hilo limepeleka takriban saa moja na madakika kama 50 kama sikusahau. Alikuwa ameshalieleza hilo vizuri hicho kisa na akabainisha. Sasa hapa kwenye khutba ya Ijumaa amekileta kimukhtasari, lakini la kushangaza ni pale ambapo tumeona kwamba hajataja ni shekhe gani wala hakutaja ni shekhe wa wapi, lakini ikatokea kwamba kwa mafuhumu nyingine watu wakafahamu kivingine ya kwamba eti amekusudia mashekhe wa Burundi. La, hapana. Hebu msikilize katika hii video ambayo Maalimu Isa alimjibu ndani yake, alafu usikie je kataja shekhe wa Burundi.
Nimeona maajabu. Kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Katika maisha yao na kuishi na yule
Naam, huyo ndio Sheikh Othman Michael ameweza kusema. Ukitizama katika hii sauti yake ambayo Sheikh Othman Michael alivyosema, anasema kwamba alikuwa mwanamke wa Burundi. Mwanamke ametambulisha kwamba huyu mwanamke ni wa Burundi, lakini alipoendelea anavyosimulia kile kisa akasema kwamba aliolewa na mtu ambaye si Muislamu, ikasadikika akafa. Kisha akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Yani huyu mwanamke akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Sasa haiwezekani mtu aseme shekhe mmoja akamuoa alafu nyie msadikishe ya kwamba akasema shekhe wa Burundi. La, hichi ni Kiswahili kinaeleweka. Mtu aseme shekhe mmoja alafu useme huyu jamaa amesema shekhe wa Burundi. Ni vitu viwili viko tofauti. Kuna neno shekhe mmoja ambayo hii ni nakira, haitambuliki ni shekhe wa wapi, na mwanamke anaweza akampata mtu wa kumuoa tofauti. Inawezekana mwanamke kwa Burundi lakini akaolewa akampata mtu wa kumuoa, pengine huyo mtu ima anaweza kuwa ni Mnyarwanda, wa Kongo, wa Burundi, wa wapi. Sasa hapa Othman Michael hakutaka kutambulisha ni shekhe wa wapi, akasema akampata, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Sasa hili neno shekhe mmoja akamuoa ni shekhe wa wapi? Nifuatilie vizuri, utakuja kumpata katika audio yake na ni katika video yake ambayo Aliwahi kusimulia hichi hichi kisa miaka miwili iliyopita. Sasa hapa katika khutba ya Ijumaa amezungumza kiufupi, ndio maana akawa amekwenda kwenda. Lakini tunashangazwa na Maalimu Isa hakutaka kutafuta ubainifu katika hili, ikabidi aingie ndani direct kumpiga radi na kumjibu bila kutafuta ubainifu. Ni vizuri tu ingelikuwa kumtafuta na kumwambia akusimulie vizuri, je, huyu shekhe mmoja akaja akamwoa shekhe mmoja, huyu shekhe mmoja ni wa wapi? Hapo ndio ingelipata ubainifu wa hicho kisa, wa hii simulizi na hichi kisa. Msikie jinsi Maalimu Isa yeye alivyosema, akafika anasema kwamba amelenga mashekhe wa Burundi. Hili si sahihi.
Aliweza kukileta kisa ambacho kinachowalenga mashekhe wa Burundi.
La, hapana kabisa. Hapana, hili neno Maalimu Isa wewe ndo nalisema, wala hajasema mashekhe wa Burundi. Hajasema mashekhe wa Burundi kama kisi tutabainisha hapo mbele. Hili neno ni la kwako wewe ambalo wewe ndo unalisema, lakini ye hajasema mashekhe wa Burundi wala hajalenga mashekhe wa Burundi. Mi niseme tu ya kwamba usipojua vizuri kile ambacho unachotaka kufanya, kuna hatari utafanya usichokijua. Hebu tumsikie Sheikh Michael mwenyewe alipokisimulia hichi kisa, kwa sababu hapo kwenye Maalimu Isa amempiga radi, amemjibu, ni kisa ambacho alikisimulia Ijumaa na akakifupiza, lakini kwenye darsa lake la msikitini ambalo darsa hilo ni la saa 1 na dakika takriban 16 ngapi, ndio amekisimulia vizuri miaka miwili iliyopita. Hebu tumsikie Osman Michael jinsi anavyoelezea hichi kisa, kisha tutambue, je, ule shekhe alikuwa ni shekhe wa Burundi?
Tokea tukio ambalo ni la kushangaza sana. Alikuwepo zamani bwana mmoja anaishi nchi ya Burundi. Huyu bwana si Muislamu, lakini yuko na mke wake na watoto. Huyu bwana ni mlevi, ni mvuta bange, lakini ana akili ya kukaa na mke wake, anampenda mke wake, pamoja na mambo yake yana mipaka, anamthamini mke wake, amemrufaisha kimaanawia mpaka yule mke akaridhika na mume huyu. Mara nyingine unasikia wanawake wanasema heri ya mlevi. Mara nyingine wanasema so, kuna watu wana ulevi hatuhusii, lakini wanajua kuzijali familia zao kuliko yule ambaye anayesema pombe ni haramu. Vikatokea vya kutokea machafuko ya nchi, ikabidi kila mmoja akimbie. Mama akakimbia na watoto, kajikuta kaibukia nchi Tanzania. Mwanaume alipokimbilia hatujui, lakini mwanaume lazima akimbie kwa nguvu, so yeye ndo anayetafutwa. Hali ilivyokuwa shwari, mwanamke akiwa kama mkimbizi nchi za watu, akahangaika maisha, akapata, Allah akampa, akapata nauli ya kurudi kwao, fanya biashara mkubwa. Kurudi kwao, anamtafuta mumewe, ambaye mume hajarudi mpaka sasa. Akaulizia nchi jirani, vyombo vya habari, mwanaume haonekani. Sasa tutafanyaje? Tumkasimie huu mwaka wa tatu, kisha kufa huyu, vile vita vishamuua. Basi wanangu, msijali. Wakasoma misa kama hitma, basi wameshahitimisha. Mwanamke akiwa ndani ya Tanzania, akatokea mmoja ya Waislamu mfano wake. Mtu huyu wa dini akamtaka yule mwanamke, akavunja ukimya. Mwanamke naye akakolea, akakubali, wakaoana, mashaallah, akasilimu, akaolewa. Lakini huyu ana harakati za dini, mashaallah, akamsomesha Qur'an, na hivi ndio inavyotakiwa.
Akawa mwanamke anajistiri 24 saa, akampeleka kila njia ya kheri, na wale watoto wake wakabadilika, wakawa watu mutadayin. Sasa siku miongoni mwa siku, yule bwana kumbe hajafa, mzima, alipotea tu, na akasikia mke wake anaishi Tanzania, tena kaolewa ni mke wa ustadhi. Alikuja mpaka kwa shekhe, akamwambia shekhe, nimekuja. Yeye kaja na kijisuruali tu, si naona mtu akiwa na kijisuruali huyo mtembea uchi, bado dini haijamtembelea. Akaja akamwambia ustadhi, huyo mke wako ni mke wangu, kwa hiyo namtaka mke wangu. Akamwambia mimi nimeoa. Akamwambia hata mimi nilioa zamani, sijafa, na cheti changu cha ndoa nilipata kanisani hiki. Na shekhe akaona mambo makubwa, naye akatafuta vyeti vyake, ambia na mimi pia cha kwangu hiki, basi tuyamalize. Ambia haya mabichi, mimi nataka mke shekhe. Shekhe akasema tumvue hijabu mwanamke utake wewe. Yule bwana anasema mahakamani nakwenda. Akaenda mahakamani, hata yule hakimu akasema, sikiliza, hii kesi kubwa, hata mimi kuiamua siwezi, mwamuzi mwenyewe mwanamke. Umeona hao mabwana wawili, unamtaka nani? Unamtaka shekhe, unamtaka padiri, unataka ustadhi, unamtaka mchungaji. Hapo mnafikiri atamchagua nani hapo? Hawezi kumwacha ustadhi. Ustadhi kamvisha hijabu, ustadhi kamlea, kamuonesha ustaarabu. Lakini maajabu, mwanamke akasema, mimi nitaka yule mchungaji wangu, simtaki tena shekhe. Ambia inna lillah, mke wangu astaghfirullah, unakufuru. Ambia sikilizeni bwana, huyu mchungaji anajua kulea, shehe hajui kulea. Shekhe anadunda, huyu mchungaji adundi, mfano wake hivyo. Na sisi tukiharibu ndoa tunauaibisha Uislamu na tunamwaibisha Mtume Muhammad. So kwa taarifa yenu, ndoa zimo hasa katika Uislamu. Uislamu ndio umefundisha ndoa.
Naam, kama gisi alivyosikika sauti yake mwenyewe alivyosema kwamba na kukisimulia hichi kisa kiurefu, ni kwamba yule ustadhi si wa Burundi. Ustadhi yule si wa Burundi, wala shekhe yule si wa Burundi, ni ustadhi wa Tanzania. Baada ya yule mwanamke alitokea machafuko Burundi, akakimbilia Tanzania. Alipofika Tanzania, yule ustazi akabidi akatongoza nini kabisa inatambulika, akamsilimisha, akamuoa. Sawa. Sasa yule ustazi si ustazi wa wapi? Wa Burundi. Sasa hii kauli ya kusema kwamba ni analenga mashekhe wa Burundi, hiyo kauli si sahihi. Kauli hiyo ni kwamba si sahihi. Nimalizie na kusema kwamba malengo ya safari yakitambulika na misukosuko ya njiani ikatambulika, basi huvumiliwa. Tuvumiliane basi, Mungu akipenda insha Allah, na Mwenyezi Mungu atusamee sote madhambi yetu. Wallahu a'lam.